Inakuwaje? Karibu kwenye YouTube channel ya kwetu, tunajua tunakupatianga story ambazo zina trend katika mitandao za kijamii. Na pastor ama controversial pastor ambaye pia anajulikana sana kama Pastor Ezekiel ameweza tu kuweza kutoa maoni kuhusiana tu na kifo cha Bishop Allan Kiuna ambaye pia aliweza tu kufariki hivi majuzi kwa situation ambayo pia kukua ya kuepukia kabisa, kwa sababu inasemekana kwamba aliweza kufariki kwa sababu ya ugonjwa ambao pia ule ameugua kwa muda mrefu sana, ambao pia ni wa kansa, ugonjwa ambao pia umeweza kuua watu wengi zaidi na hakuna mtu yoyote ambaye pia anatamani kuweza kupata ugonjwa kama hiyo. Lakini Pastor Ezekiel ameweza kutoa tu maoni yake kuhusiana na issue nzima ya kifo cha Allan Kiuna, akisema jinsi ambavyo pia aliweza kumfahamu na pia jinsi ambavyo pia waliweza kuwa marafiki enzi kama kitambo kabla yeye bado hajaweza kuwa pastor, akisema kwamba alikuwa anamwadmire sana kwa sababu ni pastor ambaye pia ameweza kukuza na watu wengi sana. Lakini ukumbuke Pastor Ezekiel hawajai kuweza kuonekana pamoja na Pastor ama Bishop Allan Kiuna kwa karibu sana, na hawajai kuonekana kabisa. Lakini Pastor Ezekiel ameweza kutoa maoni yake kuweza kusema kwamba inauma zaidi kuweza kuona mtumishi kama huyo kuweza kufariki wakati ambao pia nchi inamhitaji zaidi, na akasema tu huenda tu labda pastor mwingine akaweza kutokea mataweza tu kuweza kuresurrect katika kanisa lake na kukua kama yeye. Hii statement ambayo pia ameweza kuitumia tu pale katika kanisa lake akisema kwamba huenda labda mtu mwingine kama yeye akaweza kutokea ambaye pia ataweza kuongoza kanisa la JCC ambalo pia ukumbuke tu leader alikuwa Pastor Allan Kiuna ambaye pia na mke wake Reverend Kathy Kiuna ambaye pia sasa hivi ameweza kubaki peke yake. Ukumbuke tu ni mara ya kwanza kuweza kuona Pastor Ezekiel akiweza kutoa comments zake kuhusiana tu na kifo cha Allan Kiuna. Ukumbuke tu ni baadhi tu ya pastor ambao pia wameweza kutoa comments kuhusiana tu na kifo issue nzima hiyo, na watu wengi sana wanaendelea kutuma tu risala zao za rambirambi ama kuweza kuambia tu pole familia ya Reverend Kathy Kiuna. Ni issue ambao pia watu wengi sana wanafuatilia kuweza kuona mazishi yatakuwa lini. Tutakuwa nafuatilia issue nzima. Kumbuka sisi tunapata tu story ambazo zina trend mitandaoni. Una make sure umesubscribe kwenye YouTube channel ya kwetu.